E bwana, moto wa msanii mpya ambaye amesainiwa hivi karibuni katika record label ya WCB ambaye ni Official Zuchu, kila siku unaonekana kuzidi kuwa mkubwa sana, na jana niweza kukuletea moja kati ya stori ambayo Zuchu alionekana kuvunja rekodi, akampiga chini Nandy, akampiga chini Maua Sama, akampiga chini Vanessa Mdee. Na sasa hivi kitu ambacho Official Zuchu kakifanya si tu kwa wadada, bali sasa hivi ameingilia mpaka wanaume kabisa. Yaani wasanii wa kiume sasa hivi hali yao ni mbaya kutokana na uwepo wa Zuchu, au sio? Sasa iko hivi, Swahili Times imeweza kutoa takwimu ya wasanii ambao wanapatikana hapa nchini Tanzania au wanamuziki ambao wanapatikana hapa nchini Tanzania walioongoza kutazamwa mara nyingi kwenye chaneli zao mwezi Aprili mwaka 2020, au sio? Yaani kwamba mwezi wa nne wasanii ambao walionekana kutazamwa sana katika chaneli zao, yaani kazi zao zilionekana kutazamwa sana huko kwenye chaneli zao za YouTube, au sio? Sasa hapa hivi naona kuna watu 10 au kuna wasanii 10 ambao wameonekana kutajwa hapa, na Official Zuchu ameonekana kuwakata mbali wasanii kama vile Marioo, Lava Lava, Aslay, Juma Jux, wote wamepigwa chini. Wote wamepigwa chini. Na katika hii rekodi hakuna msanii wa kike mwingine tofauti na Zuchu. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Zuchu design kama nafasi yake inaenda sasa kuwa ni nafasi ya kipekee. Hakuna msanii yoyote wa kike ambaye anaweza akaishika. Ngoja nikusomee hii takwimu ya Swahili Times kwanza. Imeanza na msanii wa 10 ambaye ni Marioo. Yeye ametazamwa mara milioni 1.7. Akaja Lavalava ametazamwa mara milioni 3.5. Akaja Aslay yeye ametazamwa mara milioni 3.5, au sio? Yani hapa hivi maana yake ni manzia wa 10 Marioo, wa 9 Lavalava, wa 8 Aslay, wa 7 ni Juma Jux ambaye ni ametazamwa mara milioni 4.9, au sio? Na wa sita ni Zuchu ambaye ametazamwa mara milioni 7.6. Kwa unaweza kuona kabisa kwamba Marioo, Lavalava, Aslay, Juma Jux wote wamepigwa chini na mtoto wa kike ambaye ni Zuchu. Wanaofuata huku ni Mbosso, Alikiba, Harmonize, Rayvanny pamoja na Diamond. Sasa baada ya hiyo takwimu kuweza kutolewa na Swahili Times, Diamond Platnumz akaona sio kesi, sio issue. Na kama tunavyojua kabisa kwamba Diamond waga hataki uzembe kumpromoti Zuchu, au sio? Ni msanii ambaye anaonekana anampenda sana. Akachukua ile takwimu na kuileta kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alafu pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba hongera sana Official Zuchu. Sio rahisi kwa msanii ambaye ni mchanga kabisa kuwa katika nafasi ndani ya wiki 3. Anasema kwamba anafarijika kuona hata kwenye michuano migumu wanawake wanapata mwakilishi. Unaona kwamba Diamond anafarijika kuona kwamba hata katika michuano migumu wanawake basi na wenyewe wanapata mwakilishi. Shukrani nyingi ziwafikie mashabiki na wadau waliokupokea, lakini za kipekee zifike kwa wanawake wote, maana nguvu ya umoja wenu imeonekana kwa hili, au sio? Ya kwamba wanawake wote nguvu ya umoja wao imeonekana kwa Zuchu, kwa sababu wameonekana kumsapoti, wameonekana kumpa kila kitu ambacho Zuchu anakihitaji ili tu aweze kufika katika sehemu ambayo ni sahihi, au sio? Ya, naona hapa comment za watu ni nyingi sana, nyingi mno, lakini nyingi zinampongeza Diamond pamoja na Zuchu, kwa sababu bila Diamond maybe Zuchu asingekuwa hapo, na bila Diamond na wewe maybe Zuchu tusingemfahamu. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Zuchu kiwango chake kinazidi kuwa kikubwa jamani. Yaani hili tukubali tukatae, kiwango cha Zuchu kinazidi kuwa kikubwa sana. Unaweza kuona kabisa kwamba sasa hivi wasanii wakongwe, wasanii wakubwa, wasanii ambao wanafanya vizuri, mtu kama Lavalava, Juma Jux, Aslay, hao wote wamepigwa chini. Si kitu cha kizembe jamani, au sio? Ya, si kitu cha kizembe kabisa. Kwa mwezi Aprili manake ni kwamba Zuchu ameongoza kwa channel yake kutazamwa mara nyingi sana 7.5, yani mara milioni 7.5, milioni 7 na laki 5. Watu wote hao wamemtazama Zuchu ndani ya mwezi wa 4 tu.
Kwa unaweza kuona kabisa kwamba ni kitu ambacho ni cha kujivunia. Ndio maana Diamond hajawa mnafiki, ndio maana Diamond ameamua kutoa shukrani zake za dhati kwa mashabiki ambao wamempokea Zuchu. Vile vile ameamua kutoa shukrani zake za dhati kwa wanawake wote kwa sababu wameonekana kushikana mkono na nguvu yao kuonekana kwa Zuchu. Sasa hivi wanawake ambao ni wasanii wanapata sana changamoto kwa sababu Zuchu anaonekana moto wake si wa kitoto, na watu wengi walikuwa wanasema kwamba hata Nandy anatakiwa awe makini sasa, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba maybe hapo kwa baadaye Zuchu akachukua nafasi ya Nandy. Unajua Nandy ndo msanii wa kike ambaye watu wengi design kama wanamtazama kwa jicho jingine, wanamtazama ki international zaidi, lakini kwa sasa hivi Zuchu kwa huu moto wake inaonekana kabisa kwamba du, hatari mbona. Na inavyoonekana ni kwamba pale WCB sasa hivi kwa msanii wa kike ambaye yuko pale ambaye ni Queen Darleen, sijui hali yake ikoje. Ijapokuwa hawashindani, lakini lazima moyo kuuma. Unajua mtu kama amesainiwa pale alafu ni msanii wa kike kama wewe, alafu anaonekana kukuzidi mbali kabisa, kukupa magepo ambayo wewe ulikuwa hatutarajii one day kuyafikia, lazima moyo kuume. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine lazima Queen Darleen na yeye ajiandae kwa mashambulizi zaidi, la sivyo atamuona tu Zuchu kwenye magazeti, au sio? Kwa Zuchu inaonekana moto wake kwa kweli si wa kitoto. Moto wake Zuchu unaonekana kabisa kwamba si wa kizembe, na sasa hivi ameona haitoshi kwa wanawake tu, bali ameamua kabisa kuingia na kwa wanaume. Top 10 ya wasanii wote ambao wametazamwa sana mwezi wa 4, yeye peke yake ndo msanii wa kike yuko pale. Ni kitu ambacho ni cha kujivunia kwa kweli. Ndio maana Diamond anasema kwamba congratulations sana, na mimi najivunia na farijika kuona kwamba sasa hivi wanawake wanapata mwakilishi wao. Unaona, wanawake wanapata mwakilishi wao. Maana yake ni kwamba hapo awali maybe kulikuwa hakuna msanii ambaye ni wa kike ambaye anawawakilisha katika takwimu ngumu kama hizo. Unajua zile ya ukiona mtoto wa kike amekomaa mpaka akaingia kwenye top 10 ya wanaume, basi jua huyo si wa kizembe. Inatakiwa kazi ya ziada ifanyike ili kumuondoa katika nafasi hiyo. Mimi nisiwe mwongeaji sana, nisio mwongeaji sana. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho Zuchu sasa hivi kakifanya na Diamond anazidi kumpongeza mara kwa mara na nini, na sasa hivi moto wake unaonekana kuongezeka maradufu? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Ala.